1959 hiyo wakati wakina Ronald Ngala, Jomo Kenyatta, au watu wa kitambo wa kitambo. Nakwambia tulipigania rights, tulipigania rights sana. Unajua wanatuonaga hivi wanakaa true story. Wanakaa Nairobi huko. Hiyo mwaka ulikuwa wapi saa hiyo mwaka?
Mimi hata nilikuwa nimeshazaliwa 1910. Nilikuwa Wewe sasa hiyo 1960 ndio wewe unapigania uhuru.
1910.
Mimi nilikuwa nishazaliwa 1910.
Lakini ulikuwa kadogo.
Eh?
Ulikuwa kadogo kidogo.
Hata 1960 mimi sasa unaona venye nimezeeka.
Yenyewe, lakini sasa nilikuwa na kushinda kidogo. Nilikuwa na kushinda Unajua monkey ndo zimefanya nitupalilie palilie.
Hiyo miaka nilikuwa
Monkey ndo zimefanya hata nataka nipalilie palilie shamba haraka haraka sababu monkey zinanisumbua sana huko ndani. Unajua, acha nikwambie. Ronald Ngala, eh? Na Jomo Kenyatta tulikuwa hivi mabeshte. Sisi ndo tulikaanga hapo na yeye tunapiga mastori. Hata kuna siku nilipiga mateke huyu Jomo Kenyatta huyu. Siku true story. Unajua hizo siku nilikuwa halafu nikakuja nikashikwa Kapenguria 6. Unakumbuka?
Ah, hiyo mambo ya siasa unajua mimi naye sikuwa best kwa siasa.
Hukuwa best.
Mimi kazi yangu ilikuwa tu kupalilia shamba na ndio hii unaona nimeishika kutoka hiyo miaka yote.
Sasa Kapenguria 6.
Mimi nilikuwa mtu wa agriculture, nilikuwa nafanya agriculture.
Unajua Kapenguria 6 mimi ndo nilishikwa na hao kina Jomo Kenyatta. Mimi ndo nilikuwa ndani. Ni sisi. Unajua huwezi elewa. Unajua ukiambia mtu anadhani ati tunadanga.
Na wewe ulikuwa unawania kiti gani?
Nilitaka nisimame lakini sasa nikaona venye walishika Jomo Kenyatta nikaachana nayo. Tuone, nataka tuende hadi huko, tumalize hadi shamba ya huko hadi tufike ile ya mwisho. Si ulikuja kunisaidia kazi?
Leo leo tu.
Si ni leo? Si ulikuja kunisaidia kazi?
Na hii kazi tunaweza maliza tu leo leo.
Tutamaliza leo.
Ah, hapana bwana.
Au hujakula?
Mimi hata sijapika kitu.
Ulikula, si nilikoroga uji ukakunywa.
Haya. Hiyo sasa hii uji sasa ni vitu za njaa.
Vitu za njaa. Okay, sawa.
Unajua ukikunywa uji Ah, hapana bwana.
Njaa ndio ilikutoa kwako kuleta kwangu, alafu niambia ati vitu za njaa.
Hiyo hapana bwana.
Hiyo uji haiwezi enda hivyo na kulima hadi shamba tuimalize.
Bwana wewe unaona venye mimi hata sasa nimezeeka bwana.
Hiyo uji. Wewe nani hajazeeka?
Eh? Sasa nimezeeka bwana.
Nani kijana sasa? Wewe zeeka zako hizo, tunalima tunamaliza hii shamba. Na utoetoe vitu, usilime lime tu venye unalima kama kipofu.
Wewe unafikiria hiyo 1910 sasa mtu akizaliwa sasa hii hata anaweza kuwa ako na nguvu ya kufanyia hii? Wewe ni kijana bwana.
Nani kijana?
Wewe mimi hata wewe kama unajua Eh?
nimezaliwa na kushindia miaka 6. Mimi nakushindia miaka 6.
Mimi naye miaka 100.
Mimi ni wa 19 mimi ni wa 1960.
Na sasa 1910 si mimi niko na
Ah, wewe bwana fanya kazi bwana, acha mchezo wako hiyo. Fanya kazi. Kukula kama unajua wewe ni mzee ungekuwa unakula.
Unafikiria kuwa na 90 92 years ni kitu rahisi? Naona penye niko na nguvu.
Si.
Wewe
Fanya vizuri bwana, nipalilie na huku hizo machia nani huku. Palilie, mimi nakwambia hivi vitu hivi vitu.
Wewe ukizaliwa 19 1960 wewe hapo ni kama ulikuwa mtoto mdogo na hiyo vitu kama 1960 ulikuwa unajuaje hiyo maneno?
Ah, wewe si unajua 1910 bwana. Wewe nyinyi ni watu wa 19 Nyinyi ni watu wa 1969 hapo, kama mimi niko na miaka 9 miaka nini nimesonga songa kidogo.
1910. Kwa hiyo wewe ndio ulinisahau unanijua.
Eh, mimi nakujua babako alikuwa mwizi. Babako alikuwa mwizi wa nini? Mwizi wa mahindi za watu. Yaani unakata mahindi?
Bwana sijaona bwana.
Unakata mahindi?
Bwana sijaona sure ni sikuwa.
Hujaona?
Wewe tunapalilia unanipigisha story. Sasa mimi si unaona
Sasa nisiongee kwa sababu unalima nisiongee.
Sasa istahili tuongee tukifanya
Na unakata mahindi. Na ulikunywa hapo uji jagi mbili. Rudi kwa boma. Rudi kwa boma. Na hakuna pesa nitakupatia yoyote. Rudi. Rudi. Unaweza kuja kunikatia mahindi hapa? Eh? Unakata mahindi. Hatuuoni ati nakupigisha story. Rudi huku kwa boma. Acha nipalilie mwenyewe. Eh. Nani mwenye pia hajachoka? Mwenye hajachoka.
Babu, hujakunywa uji kutoka asubuhi.
Amuja kunywa uji, mnakuja kuniambia mimi hamja kunywa uji. Na mimi ndo nawakorogeanga uji?
Hapana.
Nani nawakorogeanga uji?
Mama.
Na sasa mimi ni mama?
Hapana.
Mimi ni nani wenyu?
Babu.
Babu ndiye anafaa koroge uji. Mimi nisumbukane kwenda kupalilia, amwezi hata kunitafutia kuni. Alafu unaniambia ati ni wakorogea uji mja kunywa uji kutoka asubuhi.
Na babu, unasomanga kitabu ama unaonanga picha?
Sasa nasoma kitabu ama naona picha ni maswali gani? Unataka nifanye aje?
Usome.
Nisome nini?
Kitabu.
Na babaka kuna deni yangu. Babako ndiye alipangi madeni. Eh? Babaka anaua mbuzi yangu alafu mnakuja kuniambia maswali.
Bwana mkubwa Lukhiho. Naona umejiweka kweli kweli, unapunga unyunyu chini ya mnazi. Hai. Nimekuja deni yangu bwana. Amka bwana. Nimekuja deni yangu bwana.
Nini unanishtuka usingizi?
Bwana mimi nataka deni yangu bwana.
Sasa vitu nilikuwa naona utanirudishia.
Ah, hapana, mimi nataka deni yangu bwana. Bwana, niko njaa mbaya sana. Nimelala njaa bwana. Eh? Kutoka tuachane juzi.
Na pesa niko nayo.
Eh? Eh?
Na pesa niko nayo.
Bwana, nipatie pesa yangu bwana.
Pesa gani?
Nipatie pesa yangu bwana. Nipatie pesa yangu.
Ulikata mahindi. Ulikata mahindi.
Bwana, kale kama mahindi kamoja tu pia unataka kunikosa kunilipa deni yangu bwana.
Yaani ukasimamisha alafu ukuje.
Eh? Hapana bwana. Mimi nataka deni yangu.
Chukua.
Eh?
Chukua malume ione.
Bwana, nipatie deni yangu ama niende na hii hata hii simu bwana. Eh, bwana, nipatie deni yangu bwana, surely.
Ona.
Eh, bwana, utaki kunipea deni yangu ama niende kwa nichukue miko, nichukue sahani, sufuria yote. Unataka deni ya sai miko yako na sufuria.
Mwiko ya nani? Sufuria nani?
Eh?
Acha nikwambie, ukianza kucheza sasa na ugali, upande wa ugali.
Hiyo mimi sitaki kujua hiyo. Mimi lazima niende hizo vitu.
Usitubutu.
Utaniletea nini yako?
Ati uchukue nini?
Sahani, nichukue sahani zako, sufuria zako, miko yako, kila kitu wa jikoni.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Afadhali ucheze na vitu zingine lakini usicheze na mwiko.
Hata unga naenda nayo.
Unga ya nani? Ati unga.
Unga, unga. Eh.
Unga huwezi chukua. Unga huwezi.
Bwana, sinadai 1,000 bwana.
Unadai pesa ngapi? Enda kwa Onyango ako na pesa yangu akupatie.
Kwanza si 1,000, calculate hiyo shamba ulisema tunaanzia kona tufike ile na ukipiga hesabu vizuri inafika 10,000.
Ah ah. Kuna kitu umekosea.
Eh?
Ati unga, sufuria, mwiko. Mwiko.
Hiyo yote naenda nayo bwana.
Wapi?
Siwezi bwana, mimi siwezi, hiyo pesa ni mingi bwana.
Huwezi chukua mwiko, huwezi chukua.
Eh?
Hata ungesema kuni, vikombe, mwiko.
Hiyo naenda kuchukua bwana. Bwana, niachilie bwana.
Ah, mwiko huwezi.
Niachilie.
Huwezi chukua mwiko.
Niachilie bwana.
Huwezi chukua mwiko.
Baba kwani analala tu kweli, unalala tu. Baba. Baba. Amka kidogo, nataka kuongea na wewe kiasi.
Enda uchukue viazi zikapu ukule.
Sitaki viazi.
Nauza.
Baba.
Nataka nini?
Amka kidogo. Tupige hapa mazungumzo kiasi.
Kuzungumza nini sasa? Just nimelala kama tanga.
Baba, niko na mawazo.
Sasa gani?
Hii bwana, hii ni nini dunia? Najua ukikuwa kwa dunia lazima upitie mambo mengi. Niko naona niingie Illuminati. Nikimaliza form 4 maisha ikinishinda.
Uingie wapi?
Hizo nini mambo ya. Sasa baba mimi nilikuwa
Toka kwa jua, toka kwa jua.
Sasa baba mimi nilikuwa naona kuliko wewe uliteseka, si ndio? Mimi pia niteseke. Ni heri nihepe tu hapo hivi.
Uende wapi?
Kwa Illuminati hapo.
Illuminati ndio wapi?
Hizi vitu za devo za kutoa unatoa
Na nani? Mimi ni mtu wa kanisa, ujue hivyo. Mimi ni mtu wa kanisa hapa. Unanionanga nikienda kuhubiri.
sasa acha hizo. Sasa uko mtu wa kanisa hiyo ndio vizuri, eh?
Ndio nini?
Si unajua tuko na mama hapo. Eh? Na ule brother yangu mwingine ule mkubwa ule.
Eh.
Sasa wewe ni mtu wa kanisa, si ndio?
Eh.
Na unateseka, hauna pesa, si ndio?
Si ndio? Na unakulanga wakati mwingine nikipata.
Tunalala njaa. Eh, lakini saa zingine tunalala njaa, si ndio?
Eh.
Tena tunakula kama umelimia watu.
Si ndio kwa wakati mwingine wanatupea.
Sasa mimi nilikuwa naona tufanye hivi, mimi niingie, nikubali tu niingie kwa hizo vitu, nikishaingia kwa hizo vitu za Illuminati hizo, nikutoe wewe alafu tubaki na mama na huyo brother yangu.
Mm. Utoe na unitoe niende wapi?
Sio ukufe.
Nikufe ni mimi? Wacha ujinga yako hiyo. Hiyo ni vitu mmediscuss na mama yako.
Ah, mimi nimeona tu hivyo.
Eh?
Kuna rafiki yangu
Mimi nataka nikufa hapa ati nimekufa hapa ati nimekufa ati umeingia sijui wapi devo.
kwanza, hata babu unaona ukikufa matanga yako tutakufanyia kama president.
Sasa ukiingia alafu ni kuniua alafu
Si tutakubaisha sanduku ya pesa mingi, matanga watu wakubwa wakubwa watakuja.
nini nataka imekufanya uingie huko?
Mimi nataka kudrive.
So uta drive.
Baba, masomo sahi na masomo, najua masomo inachelewa na hizi nazo ukienda tu hivi unaanza kupewa miradi. Wanakupea kitu unataka, eh? Sasa mimi walikuwa wameniambia baba, mimi nikiingia nitoe wewe wa kwanza.
Utoe nani? Ende waambie hujanipata.
Kuliko kufanya hiyo kazi yenye ulikuwa umekuja.
Nimesema ende waambie hujanipata. Ende waambie hujanipata. Mimi utoe mimi kafara. Mimi ndo nataka kufa.
Sasa wewe unataka nifanye kazi gani?
Enda kwa kanisa usome, ukimaliza kusoma utapata uende ufanye hata engineering. Sio ujinga yako hiyo.
Baba, sasa hapo ndo maana nasema sitaki maisha ya kujiumiza.
Nataka soft life.
Acha nikwambie, nitawaua hapo, nitawafukuza hapo kwa boma. Ni mama yako huyu. Ndio wewe mnaona mnataka kuniua hapa tikiti, mnataka kuingia sijui wapi. Nitawafukuza.
Hapana, si ati mama ndo anaingia, mimi peke yangu.
Toa mama yako.
Waliniuliza wakasema, mi nikasema niko na mama na baba na brother yangu mkubwa. Wakaniambia sasa huyo babako ndo tunataka.
Toka hapa. Toka hapa.
Lakini
Toka hapa. Toka hapa.
God have mercy.